Sehemu ya 9 tuliisha pale ambapo Dominic pamoja na Justin walidumbukia kwenye ile shimo ambalo lilikuwa linafuka moshi, na tuliambiwa kwamba ndio shimo ambalo mwili wa mzee Kobe ndio ulikuwemo mle, na Dominic alifika pale kwa ajili ya kuchukua mwili ule. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya mwisho, sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msitu wa Gwizuru, ukiwa ni msimu wa 3. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini ambaye naye ni kutoka hapa hapa Simulizi Mix, na nikujuze tu kwamba huu ni msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri inaitwa Msitu wa Gwizuru. Msimu wa kwanza na msimu wa pili zote ziko hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Mwone kwanza Bishosti anavyojishaua kama yeye ndo anaolewa. Mbona mwaka atakaolewa yeye si tutakoma jamani. Mwenzangu, yani tutakoma. Nakwambia maana sio kwa tastiti zile mwenzangu. Basi wale wenye tastiti kama hizo ndo wanaozia nyumbani kabisa. Mimi mwenzenu simpendi ule basi tu yani. Na kilivyokuwa kinaisi tena basi we inamekuwa ndo kiboko kabisa. Wadada watatu waliokuwa katika kundi la madada wengi wakiwa wanashuhudia ndoa iliyokuwa ikifungishwa mtaani, walikuwa wanachungulia ndani wakimteta Mazoya aliyokuwa akijishebedua wakati akiwa anampepea pepea binti ambaye huyu alikuwa amepambwa huku uso ukiwa umefunikwa na kitambaa laini chenye mapambio. Bila shaka alikuwa ni bi harusi ule. Walikuwa ni wanawake watupu katika eneo hilo. Upande wa pili katika eneo hilo la tukio hilo kulikuwa na wanaume ambao walikuwa wanazunguka mkeka waliokuwa wamekaliwa na bwana mmoja aliyekuwa amejipamba kwa vazi zuri la kanzu nyeupe ambalo hili lilikuwa limepigwa nakshi nakshi kwa marembo ya kisasa. Mkekani pale hakukuwa peke yake yeye, bali kulikuwepo na shehe mmoja pamoja na wanaume wengine waliokuwa wamejipamba kwa mavazi ya kanzu vizuri tu. Ehe, baba bwana harusi yuko wapi? Shehe alizungumza vile akiwa anatazama tazama wanaume wale mkekani pale. Mimi hapa. Mwanaume mmoja ambaye umri wake ulikuwa umeelekea kumtupa mkono kidogo alizungumza vile kwa akiwa ananyosha kidole. Haya bwana, kisheria kama binti ni ndoa yake ya kwanza, babake mzazi ambaye ni wali wake au hata wali wake mwingine, kama baba yupo anaweza kutoa ruhusa ya kuozwa pasipo kwenda kuulizwa binti. Sasa wanasemaje? Tukaulize kwa kujiridhisha ama tuendelee tu kwa idhini ya wali ambaye hapa ni baba mdogo wa bi harusi wetu? Sheikh alimtupia swali mwanaume huyo huku akiwa anamtazama usoni. Mimi naona tuendelee tu. Sawa. Alifuata watu wote walizunguka katika eneo hilo walipokea kauli ile kwa kuanza kusoma dua. Baada ya kumaliza, Sheikh akamwamrisha ule mwanaume aliyevaa kanzu na nakshi nakshi washikane mikono na mwanaume mtu mzima aliyekuwepo katika eneo hilo ambaye huyu alikuwa ndio baba wa binti huyu ambaye alikuwa anauzwa mahali pale. Walishikana mikono. Haya wali, utafuatisha maneno haya kumuuliza kijana wako. Jana nani vile? Alizungumza vile kwa akiwa anamtazama yule mwanaume aliyepo hapo kwa lengo la kuoa. Hemedi Arfani. Nani? Ni Hemedi Arfani bwana. Si unajua hawa makua wenzetu hawa walichelewa kuzungumza kidogo. Mwanaume mmoja alizungumza vile kumrekebisha akiwa anaongezea na utani uliosababisha wote waliopo katika eneo hilo waangue vicheko. Haya jamani, Sheikh alizungumza vile huku akiwa anavikata vicheko vile na ukimya ukarejea. Mzee, utanifuatisha maneno haya sawa? Alizungumza vile huku akiwa anamtazama baba wa biharusi yule. Baba yule naye alitikisa kichwa kukubali tu kile ambacho Sheikh alikuwa anazungumza. Bwana Hemedi Arfani, alizungumza vile Sheikh, na kisha wali alifuatiza vile. Sema Rebeka. Alimgeukia Bwana Hemedi Arfani. Hemedi alifuatisha vile vile pia. Sheikh alimgeukia tena wali wa biharusi kabla ya kuendelea kuzungumza. Umekubali kumwoa binti yangu? Siwajibu Omar Makende. Umekubali kumwoa binti yangu? Siwajibu Omar Makende, kwa mahari mliokubaliana na kuishi naye kwa wema. Wali alifuatisha maneno hayo pia ambayo Sheikh alikuwa amezungumza vile. Sema ndio, nimekubali kumwoa binti yako Siwajibu Omar Makende kwa mahali tuliyokubaliana na nitaishi naye kwa wema. Hemedi alifuatisha maneno hayo pia. Basi maneno hayo yakarudiwa mara tatu kabla ya mara ya mwisho Hemedi kuambiwa aseme kwamba nimemuoa, mara baada ya wali wa binti kuamrishwa aseme kwamba umemuoa. Alifuata Sheikh alizungumza vile kwa akiwa na nyuzi ya ubani jikoni kabla ya watu waliozunguka mahali pale kuipokea kauli ile kwa kusoma dua. Wakati wakiendelea tu kusoma dua hiyo, kipindi ndoa tayari ikiwa imeshafungwa, ghafla mtetemeko mkubwa sana wa ardhi uliozua tafrani kubwa ulikumba katika eneo hilo. Ulikuwa ni mtetemeko mkubwa sana uliosababisha baadhi ya miti katika eneo hilo kudondoka chini.
Watu walisikika wakiwa wanazungumza kauli za kumwomba Mungu wao wakiwa wanapiga kelele kuomba msaada, na kwa utaratibu wa awali ulikuwa umeshavunjika tayari. Hakuna aliyekubali kubaki ametulia katika eneo hilo. Kila mmoja alikuwa akihangaika tu kuinusuru roho yake bila kujua kwamba ni kipi kilichokuwa kimetokea. Hali hiyo iliendelea na kudumu takriban dakika 10 hivi kabla ya baadaye kuondoka na kuacha uharibifu mkubwa sana wa mali na hata kufikia hatua ya kuondoka na uhai wa binadamu pamoja na mifugo ambayo ilikuwa imedondokewa na vitu vizito vilivyokuwa vikitingishwa na tetemeko hilo. Eneo hilo liliachwa jeupe kabisa. Miti ilikuwa imelala ardhini kufuatia juu ya maiti za binadamu zilizokuwa zimelala ardhini pale pia. Hakuna nyumba iliyoachwa imesimama. Zote zilikuwa zimeangusha vifaa vyake ikiwemo tofali na bati ardhini. Bahati haikuwa kwake kabisa Bwana Hemedi Arufani. Katika miongoni mwa binadamu waliofariki kutokana na tetemeko lile, yeye alikuwepo pia akiwa ni bwana harusi katika ndoa ile, na sio yeye tu bali mpaka Sheikh aliyokuwa amefungisha ndoa ile pamoja na wali wa bi harusi pia na raia wengine walikuwa wamepoteza maisha yao pia. Swajibu ambaye ndiye aliyekuwa bi harusi kutokana na mshtuko wa kumpoteza babake mdogo, mama pamoja na ndugu yake Mazoea, akajikuta akiwa anapoteza fahamu kabisa kwa sababu hakuna aliyemsaidia mapema kumpatia huduma ya kwanza. Basi naye mauti akamkuta pale pale akiwa amejilaza chini nje ilipokuwa nyumba yao ambayo ilikuwa imeanguka. Dakika chache baadaye vyombo vya habari kona mbalimbali ndani na nje ya nchi vilianza kusikika vikiwa vinaripoti tukio hilo la kustaajabisha. Ikumbukwe ni wiki sasa tangu kulipozuka taharuki ndani ya nchi ya Tanzania katika jiji la Moshi mara baada ya moto mkubwa kuzuka juu ya mlima mkubwa wa kitalii wa Kilimanjaro, lakini baadaye serikali pamoja na juhudi zake ilifanikiwa kuuzima moto huo. Leo hii nikiripoti kutokea hapa mkoani Mtwara karibu na bahari ya Hindi, kuna tukio la design hiyo hiyo la moto kuwaka, lakini lenyewe ni ndani ya hifadhi ya msitu uliopo ndani ya bahari hiyo. Ni tukio la kusikitisha sana na la aina yake lililozua tetemeko kubwa sana ambalo hili lilikuwa limeondosha uhai wa Watanzania wengi pamoja na mali zao waishio mkoani hapa na mikoa mingine ya jirani kama Lindi. Hakuna aliyefahamu chanzo cha tetemeko hilo, lakini tukio hilo lilitokea muda mchache mara baada ya mlipuko mkubwa kutokea ndani ya msitu huo uliomo ndani ya bahari pia usiojulikana chanzo chake. Hajajulikana ni kwa nini mji huu wa Mtwara ambao upo kabisa na msitu huu ambao bado unawaka mpaka sasa hivi haujapata madhara makubwa sana kutokana na tetemeko hilo lililozushwa na mlipuko wa msitu huo ukilinganisha na miji ya jirani kama miji ya Lindi na mingineyo. Mimi ni Felix Mwenda kutoka hapa SMix FM iliyo makao makuu yake Kinondoni, Dar es Salaam. Bado nipo hapa karibu kukusogezea taarifa msikilizaji wa kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Wakazi wengi wanaonekana kukimbia katika eneo hili na bado sijampata yoyote wa kumhoji kuhusu chanzo cha tukio hili. Serikali ikishirikiana na waokoaji mbalimbali wapo hapa kuendelea na hatua za uokoaji wa miili ambayo imeangukiwa na miti na hata ile iliyoangukiwa na nyumba mara baada ya wahusika kuwa ndani ya nyumba hizo wakati tukio hili la kusikitisha likiwa linaendelea. Endelea kuwa nami. Mmoja kati ya watu waliokuwa na ripoti tukio hilo alizungumza vile huku akiwa katika mji wa Mtwara ambao haukuwa na athari kubwa kama ile ambayo ilikuwa imepatikana katika mji wa Lindi. Ni kitu ambacho kiliwaumiza kichwa sana watu wengi wasielewe ni kitu gani kilichosababisha mji jirani na msitu huo uliopata mlipuko uliopelekea tetemeko usipate madhara na badala yake mji wa mbali ndio upate madhara makubwa zaidi. Habari hiyo pia ilifika katika vyombo vya habari vikubwa vya kimataifa na kusababisha mjadala mkubwa sana ndani ya vyombo hivyo vikubwa vya habari duniani. Pamoja na mijadala hiyo katika vyombo hivyo vya habari, hakuna aliyetambua sababu ya mlipuko huo katika msitu huo uliopelekea tetemeko kubwa. Kuna walioelezea tukio hilo wakihusianisha na masuala ya kitaalamu, lakini pia wapo waliohusianisha imani za kishirikina. Hawa waliohusisha imani za kishirikina walikuwa ni wale waliokuwa na ufahamu msitu huu na kuyatambua maajabu yake ambayo mara kwa mara hujitokeza wazi wazi kabisa. Ukweli wa tukio hilo ulibaki nyuma kabisa ya mabano. Hakuna aliyeweza kabisa hata kubashiri kwamba mlipuko ule ulitokana na viumbe wawili mara baada ya kutumbukia ndani ya shimo lenye moshi wa bluu, Justin pamoja na Dominic. Kuzama kwa chini kulisababisha mlipuko ule uliochomoza kutoka ndani ya shimo hilo kwa nguvu na kuifikia ardhi ya msitu wa Gwizuru kabla ya kutoka nje kumvaa Babu Kisambwiki ambaye huyu alikuwa akihangaika kuzama ndani ya msitu ule. Moto ule ulimuunguza vibaya mno kabla ya kuendelea na safari yake kutoka nje kabisa. Hapo ndipo mlipuko mkali ukajitokeza juu ya bahari ambao huu ulikuwa ukiona na watu mbalimbali waliokuwa karibu katika eneo hilo kabla ya kuzua tetemeko kubwa sana ndani ya bahari ile na kuishia nchi kavu na kufanikiwa kuondoka na uhai wa raia wengi sana.
Msitu wa Gwizuru uliendelea tu kuungua moto asiwepo wa kujaribu kuzima kama ambavyo ilikuwa katika mlima Kilimanjaro. Lakini cha ajabu ni kwamba kilichowashangaza wengi ni kitendo cha moto huo kuendelea kuwaka, lakini msitu ule kubaki vile vile hata usikaushe hata jani moja. Kuungua kwa msitu ule kulisababisha maumivu makali sana kwa mzimu wa Zia na Kuresh. Ulijikuta wanatoa machozi kabla ya kupunga mkono kuaga, na kulikuwa na zungumzo kwa uchungu kwa masikitiko mazito kweli kweli. Kwa ile Justini, kwa ile ndugu zangu, ulizungumza vile kisha ulipotelea hewani. Watu walio karibu na eneo hilo walikuwa na utazama msitu ule ulivyokuwa unaendelea kuungua, wakati wengine walikuwa wanaokota miili. Waliweza kuona kitu cha ajabu sana kikipita hewani kutokea ndani ya msitu ule, huku radi nzito ikipiga. Ilikuwa ni kama mdudu mwenye mkia hivi. Alikuwa anafanana kama mamba hivi, lakini kichwa chake kilikuwa ni cha binadamu. Mashuhuda walioliona tukio hilo walisema kwamba kilikuwa ni kichwa cha binadamu mrembo mwenye muonekano wa kike. Muda mchache kiumbe kile kilimalizikia hewani kabla ya kupiga radi nzito ambayo hii iliwashtua wengi kiasi cha kuzalisha hofu katika nyoyo zao. Muda mchache baadaye wingu zito sana likatanda katika eneo hilo ambalo lilisababisha watu wasionane. Minong'ono na fujo zilianza kusikika katika eneo hilo. Watu walikuwa wanatafuta pa kukimbilia tu. Ghafla mvua kubwa ikashuka katika eneo hilo. Watu waliendeleza fujo pamoja na kelele, wasijue kabisa walikuwa wanaelekea wapi. Lakini baadaye ukimya mzito ulitawala. Mvua ile iliendelea kushuka ndani ya eneo hilo kwa takriban masaa 10. Ilipokuja kukata ilikuwa tayari imeshafika usiku, na ule moto ambao awali ulikuwa ukiwaka kutoka msitu ule ulizima. Watu hawakuwa na popote pa kwenda. Kwa hivyo walijikusanya sehemu moja na kukumbatiana wakiziomba dua zao kwa Muumba wao awaepushe na hali ile. Waliendelea tu kubaki katika eneo hilo mpaka kulipokucha na mwanga kurejea. Walikuwa wamelowa na chapachapa. Hakuna tena aliyewaza kuripoti tukio hilo. Walichokifanya ni kila mmoja kutafuta njia kutoka katika eneo hilo kupitia msaada wa serikali. Maiti kutoka katika miji yote miwili ziliweza kuchukuliwa na kuzikwa kwa heshima, na kwa majeruhi walipelekwa hospitali na kuhudumiwa kwa kila kitu. Miji hiyo ilibaki tuli, huku simanzi nzito ikitawala katika mioyo ya watu waliobaki ambao tayari walikuwa wameshapoteza ndugu zao wengi tu. Masaa 11 nyuma jijini Dar es Salaam, Edgar mara baada ya kutoka ofisini kwa bosi wake alizipiga hatua kurejea alipokuwa amemwacha Rosie. Lakini mara baada ya kufika pale alishangaa kutomuona Rosie tena. Eti Stigazi, Rosie ameelekea wapi? Edgar kauliza swali hilo kwa mfanyakazi mwenzake aliyokuwa jirani na meza yake ambayo alikuwa anakalia. Yule alizungumza vile huku akiwa ananyoosha kidole kuelekea upande wa njia kuelekea nje. Edgar mara baada ya kugeuza shingo yake kutazama upande ule, alimwona Rosie akiwa anazipiga hatua za kinyonge kuondoka. Akaanza kuzipiga hatua kumfuata huku akiwa anamuita. Rosie hakutaka kugeuka nyuma, bado alikuwa anaendelea tu na safari yake kama kawaida. Edgar akamkimbilia na hatimaye kumfikia. "Wewe Rosie, una nini wewe?" Alizungumza pale Edgar huku akiwa anasimama mbele yake na kumtazama usoni. Rosie alikuwa anaonekana kwamba alikuwa katika huzuni nzito sana. "Rosie, una kitu gani? Kuna kitu nimekosea?" Edgar, hujui si ndio? Mimi sijui ndio, na ndio maana nauliza, niambie. Rosie akamkwepa na kuzipiga hatua kuendelea tu na safari yake. Edgar akamfuata na kumzuia tena njiani mbele. Edgar, naomba niache. Usi unatembea na Janet mke wa Ruben? Sawa, mimi niache tu. Ha! Sasa Rosie, mimi kutembea na Janet kuna shida gani? Shida huoni Edgar, si ndio? Sioni shida kwa sababu Ruben wake ameshafariki tayari. Ubaya uko wapi sasa mimi kumchukua baada ya mumeo kufariki? Hauoni ubaya Edgar, si ndio? Edgar, ina maana upendo wangu wote na ukuonyesha kila siku hauoni? Alizungumza pale Rosie huku akiwa anataka kupita kuondoka, lakini Edgar akamzuia. Unanipenda Rosie? Alizungumza pale Edgar kwa upole na kigugumizi cha ghafla kilimkumba pale pale. Edgar, naomba usiniambie kabisa kama siku zote hivyo kuona upendo wangu ambao nilikuwa nakuonyesha waziwazi kabisa. Edgar alibaki tu amedoa. Lilikuwa ni jambo geni kabisa kusikia katika masikio yake. Mara zote alikuwa anaishi na Rosie kama mfanyakazi mwenzake na wakwenda mbali kabisa, waliishia katika hatua ya kuwa marafiki tu. Sasa kusikia kwamba Rosie alikuwa anampenda Edgar bila kumweleza wala kukubaliana katika swala hilo lilimwacha Edgar kwenye mshangao mkubwa kabisa. Akamwacha Rosie aliyeamua kuondoka. Akashusha pumzi kwa nguvu kabla ya kugeuka kurejea tena ofisini kwake. Hakuna namna nyingine ya kumsaidia kwa sababu moyo wake Edgar tayari ulikuwa umeshamuelewa Janet, na tayari alikuwa katika mahusiano. Akaifikia meza yake na kisha kuendelea na kazi. Masaa machache baadaye ndipo ofisini pale walipokea taarifa kuhusu tetemeko mkoani Lindi na Mtwara mara baada ya msitu kulipuka. Msitu wa Gwizuru. Edgar alijisemea vile katika moyo wake mara baada ya kuipata taarifa ile.
Aliwaelewa fika msitu ule na kuukumbuka vizuri kabisa kwamba ndio msitu ambao ulikuwa umesababisha kuondosha uhai wa mfanyakazi mwenzake Ruben, na hata bosi wao pia alipozipata taarifa zile hakutaka kabisa kuruhusu kijana wake yote kwenda kule kwa ajili ya kuripoti matukio kutokea kule. Bado kumbukumbu za Ruben kupotea ziliendelea kuganda katika kichwa chake, na hata baadaye walipata taarifa kwamba mara baada ya mlipuko ule kulitawaliwa na giza nene na kabla ya mvua kubwa kunyesha. Ndipo hapo sasa wafanyakazi wa kituo kile walishangilia, walikuwa wanataja jina la bosi wao kwa kumuita shujaa. Mama yake na Justin alipatwa na hofu kubwa sana mara baada ya kusikia taarifa zile za msitu ule. Kilichomtia hofu sana mama huyo ilikuwa ni kijana wake kutoonekana nyumbani kwa muda mrefu sasa. Alihangaika sana kumtafuta kupitia nambari zake za simu, lakini bado hakupata matumaini yoyote kuhusu yeye. Lakini asubuhi ya siku ile akiwa ndani ya jumba la kifahari ambalo alikuwa anaishi na kijana wake, aliingia kijana mmoja ambaye alikuwa ni mgeni katika macho yake. Kijana huyo mara baada ya salamu hakuzungumza maneno mengi zaidi ya kumwamuru amfuate tu. Akaanza kuzipiga hatua kurejea nje alipokuwa ametoka, na huko alikuwa anamwacha Mama Justin akiwa kwenye mshangao mkubwa sana. Mama Justin hakuwa na namna zaidi ya kuanza kuzipiga hatua kumfuata tu. Sijui ni nini kilichomshawishi abebe pesa. Akachukua pesa nyingi tu kutoka ndani, akazikamata mkononi mwake, akajitanda kanga mabegani mara baada ya moja kuvaa chini alipovalia na gauni kwa ndani. Akaanza kuzipiga hatua kumfuata kijana yule ambaye alikuwa anamsubiri mlangoni. Kijana yule akaziendeleza hatua mara baada ya kumwona Mama Justin akiwa anamfuata. Mama Justin akaufikia mlango na kisha kutoka ndani humo. Alisimama nje ya mlango na kisha kumshangaa kijana yule ambaye alikuwa amesimama kwenye geti la kutokea ndani ya jumba hilo la kifahari. Alimuonyesha ishara ya kumuita huku akiwa anazipiga hatua kutoka nje ya geti hilo. Mama Justin aliganda kwa muda mrefu akiwa anafikiria kabla ya kuanza kuzipiga hatua kulielekea geti hilo. Lakini alipofika getini akasimama, akakikunjua kiganja cha mkono wake wa kuume. Alikutana na rundo la pesa kwenye kiganja chake. Sasa hizi pesa nimebeba za nini? Akajiachia swali hilo kabla ya kuamua kukunja kiganja chake na kuendelea tu na safari kulitambuka geti hilo kuelekea nje. Alifika nje na kisha kuganda pale getini, lakini alishangaa sana mara baada ya kutomuona kijana yule ambaye alikuwa anamuita nje pale. Aliangaza macho yake huko na kule, lakini hakumuona. Ndipo alipoanza kuzipiga hatua kutoka pale getini na kujaribu kuzungukia upande wa pili wa ukuta wa nyumba ile, labda huenda alisimamia kule. Alifika mahali pale, lakini hola, hakuweza kabisa kumwona mtu yoyote ule. Kabla hata hajageuka masikio yake alipokea sauti kubwa ya ngurumo ya radi ikipiga katika eneo hilo kabla umeta mkali kufuata. Alishtuka na kugeuka nyuma tayari kwa kukimbilia ndani. Aliganda akiwa ameyatoa macho yake kwa mshangao mara baada ya kutoliona jumba kubwa la kifahari ambalo alikuwa ametoka ndani yake muda mchache uliopita. Alibaki kinywa wazi mara baada ya kuliona jumba bovu ambalo halikuwa limekamilika kujengwa likiwa katika eneo hilo ambalo muda mchache kulikuwa na jumba kubwa sana la kifahari. Aligeuza macho yake kutazama pembeni yake. Ilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa ameona hapo awali. Lilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa limetulia na kulikuwa hakuna hata nyumba moja watu walikuwa wanaishi ndani yake. Nyumba zote zilikuwa ni zile ambazo hazijakamilika tu na nyingine zilikuwa zimegeuzwa dampo kwa kutupa takataka. Alisha kushangaa vile mamake na Justin huku akiwa anarudi nyuma taratibu kabla ya kuanza kuzipiga kelele. Akajistukia akiwa anapoteza fahamu na kudondoka chini pale pale. Upande wa Aisha, Aisha alikuwa anaendelea tu kupata tabu ya kuendesha tangu mara ya kwanza usiku baada ya kutafuna ile dawa ambayo wazazi wake walipewa kule kwa mganga yule ambaye alikuwa ni mganga tapeli. Usiku kucha aliendesha mpaka kufikia asubuhi ya siku ile, bado alikuwa anaendelea kuendesha tu. Wazazi wake akiwemo mama yake walipatwa na mshtuko mkubwa sana. Walitaharuki ni kipi wafanye kuzuia hali ile. Kila njia ya kuzuia kuhara waliokuwa wanatumia ilikuwa inagoma kabisa. Walipokuja kupata wazo la kumpeleka hospitali, tayari Aisha alikuwa ameshachoka, na kwa bahati mbaya malaika mtoa roho tayari alikuwa ameshakuwa katika safari yao. Siku chache wakiwa njiani, roho ya Aisha ikaacha mwili. Wa kwanza kugundua hilo alikuwa ni mama yake ambaye alikuwa ameketi nyuma yake akiwa amemlazia mwanae kwenye mapaja. Alitambua hilo mara baada ya kumwona Aisha akiwa anatapatapa kabla ya kutulia tuli. Alianza kupiga kelele za kilio. Kelele zile ziliwashtua sana waliokuwa mbele. Walipotafuta parking na kisha kuegesha gari yao, ndipo walitambua kwamba kumbe Aisha hakuwa tena Aisha yule waliokuwa wakimfahamu, bali alikuwa ni marehemu Aisha. Vilio ndivyo vilivyotawala kabla ya kujihakikisha kwamba ni kweli Aisha hakuwa hai. Waligeuza gari na kurejea nyumbani tu.
Utaratibu wa kueleza ndugu wengine ndio waliofuata mara baada ya pale. Na huko babake na Aisha alipatwa na uchungu mno, huku akiwa anamshutumu ndugu yake kwamba alikuwa anahusika katika njama za kifo cha binti yake. Alianzisha vurumai na kisha kumfukuza ndugu yake msibani, lakini hilo halikuwezesha kabisa Aisha kurejea duniani. Hata alipomfuatilia mganga yule hakumuona tena. Tayari alikuwa ameshapotea. Taratibu za mazishi ziliendelea na bila kuchelewa Aisha alisindikizwa katika nyumba yake ya milele na mamia ya watu, ikiwemo wafanyakazi aliokuwa akifanya nao kazi, akiwemo Mpingo pamoja na Edgar pia waliweza kuhudhuria msiba wa Aisha. Huzuni ndio iliyokuwa imewavaa. Habari za Aisha zilikuwa zimeisha pale. Wiki moja baadaye Mpingo alipokea barua kutoka kwa Rosie. Alipofungua barua ile ndipo alikutana na ujumbe mzito sana wa kuacha kazi. Alipomuuliza sababu za kufanya vile, Rosie akasema kwamba alikuwa ameamua tu kuacha kazi. Basi kwa kuwa hakuwa amelazimishwa, bosi akapitisha barua ile na rasmi Rosie akawa sio mfanyakazi tena wa kampuni ile. Tayari Janet ambaye rasmi alikuwa ni mchumba wa Edgar alishaanza kazi katika kampuni ile akichukua nafasi ya Aisha. Nafasi ya Rosie ikatafutwa na mtu mwingine, na kwa mmoja aliyefanya usaili na kupita naye akiwa ni mmoja kati ya waajiriwa katika kampuni ile. Yule binti mrembo mwenye mashauzi ambaye awali aliahidiwa kazi katika kampuni ile mara baada ya kumpatia orodha, alipojaribu kuzungumza na Mpingo kuhusiana na sababu za kukataliwa kwake kazini, alipewa jibu moja tu kwamba hana nidhamu. Alijitahidi sana kuomba msamaha na alikuwa anadai kwamba atajirekebisha, lakini hilo halikuweza kabisa kusaidia. Mpingo aliita walinzi na kumtoa mkuku mkuku binti huyo kama vile hakuwa anamjua. Maisha yaliendelea, lakini upande mwingine mzee Kobe hakuwa tena na nguvu ya kuishi, maana kile ambacho alikuwa anakitaka hakukipata. Yaani mwili wake ulikuwa umeungua na ndani ya msitu ule wa Gwizuru. Kwa vile alibaki tu na roho yake ambayo haikuwa na kazi tena katika dunia. Akaishia tu kuwa mzimu anayeishi katika miti mikubwa pamoja na majumba mabovu. Chakula chake kikubwa kilikuwa ni damu ya wanyama pamoja na watu. Aliishi vile hadi pale siku zake za kuishi duniani zilipoisha. Roho yake ikarudi kwa Mola wake pia. Salome yeye ambaye alikuwa ni mke wa Babu Kisambwike, mara baada ya kuona mtu aliyetumwa kuja kumtumikia ameshatoweka katika ulimwengu wa dunia na asirejee tena hata mara baada ya siku nyingi kupita, aliamua kurejea katika mji ule wa Ngende ambako alikuwa ametokea. Upande wa mama yake na Justin, wiki moja nyuma, mama Justin fahamu zake zilikuwa zimemrudia Mama Justin baadaye fahamu zake zikaja kumrudia. Hakujua kabisa ni muda gani aliutumia tangu apoteze fahamu hizo, lakini alishangaa tu kujikuta yuko ndani ya nyumba tena juu ya kitanda. Alipojaribu kunyanyuka pale kitandani huku akiwa anatazama vizuri eneo hilo ni wapi ambapo alikuwepo, ndipo aligundua kwamba alikuwa yuko katika kijumba kile ambacho kilikuwa kimemkuza mpaka anafika umri wa kuzeeka, lakini mwili wake ulikuwa ni mzito sana kunyanyuka. Kabla hajatulia kutazama vizuri katika eneo hilo, alimwona binti akiwa anaingia katika nyumba ile. Mbusiro. Alipojaribu kuzungumza kutamka jina hilo, lakini aliishia kuzungumza ndani ya nafsi yake tu. Sauti yake haikuwa inatoka kabisa. Akajaribu tena kuzungumza, lakini sauti ile iliishia tu kuone kwake isiweze kutoka nje. Pole. Haya, fumba mdomo unywe dawa. Mganga anasema kwamba mwaka huu utapona na utatembea kama ulivyokuwa unatembea mwanzo. Mama Justin alitoa macho yake kumshangaa, asielewe kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemtokea katika maisha yake. Hakujua kabisa maskini kwamba alikuwa amelala kitandani pale kwa muda wa mwaka mzima tangu alipodondoka kwa mara ya kwanza akiwa chooni alipokuwa anajisaidia. Ilikuwaje wakati bado alikuwa kule mjini kwa mtoto wake Justin? Bado lilibaki kuwa swali ambalo hata mwandishi naye mpaka leo anajiuliza ilikuwa vipi. Basi maisha ya mama Justin yalibaki pale pale kitandani tu, asijiweze kwa lolote lile, hata kuzungumzia chochote pia hakuweza, hadi pale umauti ulipokuwa umemfikia. Na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri ya Msitu wa Gwizuru season ya 3. Je, umejifunza kitu gani kupitia kisa hiki? Achia maoni yako hapo chini na sisi tutayapokea. Na nikujuze tu kwamba huu ni msimu wa 3. Kuna msimu wa kwanza Msitu wa Gwizuru, kuna msimu wa pili Msitu wa Gwizuru, na kuna msimu wa 3 Msitu wa Gwizuru. Yanayofuata sasa hivi ni Mrembo wa Kipofu, ni Moto wa Kuotea Mbali, Kiapo cha Damu inasubiri.